Naam, ujambo na karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa maujuzi kibao kuhusiana na mambo ya teknolojia na habari. So leo nimekusogezea ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatizama matokeo ya darasa la saba kwa njia za namna mbili. Njia ya kwanza ni kwa njia ya kutumia SMS, yani kama huna bando kwa kutumia kiswaswadu chako unaweza ukabofya *152*00# kisha ukapiga, alafu ukachagua namba 8, alafu baada ya namba 8 ni elimu, alafu utachagua namba 2 ambayo ni necta, kisha utafuata maelekezo kama ambavyo yatakuwa yanakuletea. Hiyo ni njia ya kwanza kutumia kiswaswadu, lakini njia ya pili ni kwa kutumia njia ya mtandao ambayo utaingia katika kiunganishi cha necta.go.tz au utasearch pale Google kwa kuandika necta.go.tz, alafu baada ya kufungua website ya NECTA utaletewa ukurasa wa namna hii. Kwa utakuwa hapa home, utaingia katika sehemu imeandikwa results. Hapa kuna mitihani ya aina mbalimbali. So in our case kama tunadili na darasa la saba tutaingia kwenye PSLE ambayo yenyewe ni mahususi kwa ajili ya primary school, hiyo ya kumaliza elimu ya shule ya msingi. Hii SFNA ni kwa ajili ya darasa la 4, FTNA ni form 4, I mean form 2, na CSEE ni kwa ajili ya form 4. Hii hapa CSEE na NE ni kwa ajili ya advanced. So in our case primary education tutaiclick, vitatokea viunganishi husika hapa, viunganishi vitatu vya miaka husika. In our case kwa kuwa mwaka 2024 matokeo yetu yanakaribia kutangazwa hivi karibuni, so viunganishi vilivyotokea hapa ni viunganishi vitatu ambavyo ni kuanzia mwaka 2021, 2022 na 23. So in our case matokeo yatakapotangazwa soon hivi karibuni kitaongezeka kiunganishi cha mwaka 2024. Kwa hiyo kama umechagua hapo uta click hiyo link na itakuwa mikoa yote ya Tanzania itatokea kama ambavyo inaonekana. So in our case tunaangalia let's say Dar es Salaam, tutaklik Dar es Salaam, labda tunaangalia wilaya. Kwa ukiklik mkoa wako husika, kinachofuata zinakuja wilaya. Utachagua wilaya husika na utachagua shule, kwa sababu hapa zitakuja mtiririko wa shule zote ambazo wewe unataka kutazama. So in our case here tutaingia katika shule ya hiyo ya Amana na itaload na utaangalia kwamba ufaulu wako wa shule kwa mwaka husika, wasichana wamefaulu wangapi, wavulana wangapi, na matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja yatatokea katika mtiririko huo. Na pale chini kabisa ya matokeo kutakuwa kuna ufaulu wa masomo katika makundi ya umahiri kulingana na shule, idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo shule huwa nazigawa kulingana na wingi wa wanafunzi na idadi ya watoto. So hope umenielewa. Kama una swali lolote tafadhali usisahau kusubscribe, pia unaweza ukaachia comment yako hapo chini kama una swali lolote. Shout out until next time.